Mtazamaji popote ulipo, alasiri njema ya tarehe 16 mwezi ukiwa ni Oktoba 2017. Popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa za Mbiu ya KTN ambapo tutakuarifu na matukio mbalimbali ambayo tumeyapokea kando na kuangazia kinachoendelea katika sehemu tofauti kuhusiana na matukio hayo, ambapo tutaweza pia tukuletea taarifa kwa njia ya moja kwa moja. Karibu kwenye taarifa hizi mtazamaji wangu mpendwa, mimi naitwa Ali Manzu. Moja kwa moja tuanze na vidokezo. Wafuasi wa NASA wafanya maandamano katika sehemu mbalimbali nchini wakitaka maafisa wakuu wa IEBC kuondoka afisini kabla ya marudio ya uchaguzi wa urais. Shirika la Amnesty International ladai kuwa polisi wamewaua watu 32 katika miezi miwili iliyopita. Na polisi wavamia makazi ya mfanyabiashara Jimmy Wanjigi hapa Nairobi baada ya kupata bunduki na risasi katika nyumba yake mjini Malindi, kaunti ya Kilifi. Na mtazamaji, nafurahi sana kuwasiliana nawe kwa sasa baada ya kwenda likizo, nimerudi tena. Wacha tuendelee kukuarifu na matukio mbalimbali. Tuanze na mkutano unaoendelea hivi sasa katika sehemu ya Garissa kule ambako na iko katika sehemu ya Kitui, mtazamaji, ambapo tunakuletea taarifa kwa njia moja kwa moja. Chama cha Jubilee kinaendelea na kampeni zake hivi sasa. Hebu tuende moja kwa moja hadi kaunti ya Kitui tuangazie kidogo tu kando na taarifa ambazo tumekuandalia siku hii ya leo.
Tuweze tuisongeshe mbele. Tuweze tuisongeshe mbele. Tarehe 26, siku 10 ambazo zimebaki, sisi tuwaomba tu Wakenya wapige kura yao kwa amani. Sisi hatuna shida na wale ambao wanasema hawataki kura. Hiyo ni haki yao ya kikatiba kusema wewe hutaki kura au hutaki kupiga kura. Hakuna pahali ambapo imeandikwa ya kwamba lazima upige kura. Si ni kweli? Hata ni Wakenya wengi ambao wamefikisha miaka ambao walikataa kujiandikisha kupiga kura. Kwa hivyo sio lazima upige kura. Lakini ile tunawaomba na tunawaambia ni ya kwamba wasizuie Wakenya wale wengine ambao wanataka kupiga kura wapige kura yao. Kwa sababu pia hiyo ni haki ya wale ambao wangependa kupiga kura. Au ni namna gani? Si ni namna hiyo wenzangu? Mambo ya maandamano mkitaka endeleeni. Hakuna mtu ambaye anawazuia wale wanataka kuandamana waandamane, kwa sababu wako na haki yao kikatiba kuandamana. Lakini ile tumesema ni ya kwamba hatutawaruhusu wapore mali na waharibu mali na waumize wananchi ambao hawataki mambo haya yao ya maandamano. Hiyo serikali tumesema kinaganaga ya kwamba whereas we appreciate the constitutional right of every Kenyan to demonstrate and to picket peacefully, we also as a government understand our obligation to secure the lives and property of Kenyans who do not wish to participate, and we shall take firm action within the law against any Kenyan who chooses, under the guise of demonstration, to loot and to vandalize, to injure, to rob. Hiyo hatuwezi kubali. Hiyo hatuwezi tukubali. Maandamano ya amani haina mawe. Maandamano ya amani haikanyangi boga za mama ambaye anatafuta riziki yake ya siku hiyo. Maandamano ya amani haitupi mawe kwa police station. Maandamano ya amani haipigi vioo ya mwananchi ambaye alikuwa anaenda biashara yake, sasa amerudi nyumbani bila windscreen yake kwa sababu amepigwa na mawe. Tumekubaliana wenzangu? Lakini ukitaka kuandamana, uamke asubuhi, useme wewe unataka kuandamana, Wewe piga ripoti kwa police station, chukue maji yako, utembee, utembee, utembee mpaka uchoke, ulale nyumbani, ufike nyumbani uambie mama, mimi leo hii nimeshinda nikizurura zurura Nairobi, ndipo sikuwa na nafasi ya kukuletea kitu ya watoto kukula leo. Sawa, hiyo ni haki yako.
Ni Rais Uhuru Kenyatta huyo akiwa katika kaunti ya Kitui ambapo walikuwa wakiendelea na kampeni za chama cha Jubilee. Hapo awali alikuwa katika sehemu ya Garissa ambako pia aliweza kuendelea na kampeni zake. Hapa ujumbe mahsusi ambao ameutoa ni kuhusiana na maandamano ambayo yameendelea siku hii ya leo katika baadhi ya maeneo hapa nchini, na kutoka katika kaunti ya Kisumu ambayo ni mojawapo ya ngome ya kiongozi wa NASA Raila Odinga, mtu mmoja kwenye maandamano hayo ambayo aliongozwa na gavana wa eneo hilo Profesa Peter Anyang' Nyong'o, tunapata taarifa kwamba ameweza kupoteza maisha yake alasiri ya leo. Ni kwenye maandamano ambayo alikuwa akiendelea sehemu ya Kondele pale Kisumu ambapo kijana huyo alifariki kutokana na makabiliano hayo.
Gin gi time mar somo. Gin giwacho kata gik ma giwacho.
Deni, weri gi jogo, weuru wuoyo gi jogo. Ng'eni wuo kode mae.
Orwa, orwa, di sudo gari mbele matin tu.
Na mtazamaji, ndio hali ilivyokuwa mapema hii leo katika mshike mshike huu ambapo mtu mmoja tunaarifiwa kwamba amefariki huko Kisumu baada ya kupigwa risasi wakati wa maandamano hayo yalikuwa yakiendelea mapema hii leo. Na katika kaunti jirani ya Vihiga vile vile wafuasi wa NASA waliandamana wakiongozwa na mbunge wa Sabatia Alfred Agoi miongoni mwa viongozi wengine. Wafuasi hao ambao walikuwa wamebeba mabango na vipeperushi waliandamana kwa amani. Vihiga ndiyo kaunti ambayo anaotoka mmoja wa vinara wa NASA Musalia Mudavadi. Ndio hali ilivyokuwa mtazamaji, katika baadhi ya maeneo ambapo kulikuwa na maandamano ya amani, isipokuwa tu katika sehemu ya Kisumu kidogo. Taarifa tunazozipokea ni kuhusiana na kifo cha bwana mmoja ambaye alipigwa risasi wakati wa maandamano hayo. Tayari hapa na mmoja wa maafisa wa utetezi wa haki za kibinadamu, karibu sana ndugu Namwaya, kutuzungumzia kidogo tu kuhusiana na kinachoendelea katika wiki chache zilizopita, hasa haya maandamano, na vile vile kuna ripoti mumetoa kuhusiana na mauaji hasa baada ya uchaguzi ule wa Agosti. Moja kwa moja, sijui kama mmepata taarifa kuhusiana na mauaji haya ya hivi karibu katika mji wa Kisumu.
Sijui bado ni mapema zaidi, lakini kulingana na zile ripoti tumepata za kwanza kabisa ni kama huyo kijana hakuwa maandamano, lakini tunangojea kujua ukweli kabisa. Huyo kijana anajulikana ni kuwa anauza ice cream hapo mbele ya Kondele Police Station, na ni kama risasi ilimukuta wakati alikuwa hapo akiuza ice cream.
Aha. Kumaanisha maafisa wenu hivi sasa wanafuatilia taarifa hiyo kupata ukweli zaidi.
Ndiyo, lakini Ukweli baadaye, ukweli kabisa tutajua baadaye.
Aha.
Ndio.
Tuzungumzie ripoti ambayo mumeitoa mapema hii leo kuhusiana na dhulma ambazo zimepelekea ukiukaji wa haki za kibinadamu na hata uwepo wa mauaji hasa baada ya uchaguzi ule ambao ulikamilika. Ripoti yenyewe hasa mumeijadili nini kiundani zaidi kwa manufaa ya mtazamaji apate kusikia?
Tulikuwa tunaangazia mauaji ya waandamanaji hapa Nairobi baada ya uchaguzi wa tarehe 8 mwezi wa 8.
Aha.
Kulikuwa na maandamano hapa Nairobi miji kadhaa.
Aha.
Kulikuwa na maandamano Mathare, Kibera, Dandora.
Aha.
Lakini taarifa yenyewe ni kuhusu vile polisi walishughulikia hayo maneno. Kwa sababu kuna mauaji ambayo ni mengine yalionekana ni kama ya kiholela na kutumia nguvu kupita kiasi.
Aha.
Na polisi. Kuna watu walipigwa risasi na kuna wengine walipigwa kwa marungu na kuuawa. Na kuna wengine walipigwa na ile mikebe ya gasi za kutoa machozi.
Mhm. Machozi ndio.
Na kuna wengine pia walizirai tu baada ya kuona wapendwa wao wamekufa.
Mhm.
Kwa hivyo kulingana na ripoti yetu tumepata ya kwamba kadri ya watu 33 na watatu walikufa katika hali hiyo, lakini huenda idadi kamili iko juu zaidi kwa sababu tuko na ripoti zingine kama 20 na kitu ambazo zinaonyesha kwamba hapa Nairobi huenda zaidi ya watu 50 walikufa wakati huo.
Aha.
Nairobi peke yake, si ndio?
Nairobi peke yake. Aha.
Na unakumbuka mwezi wa 8 nilikuwa hapa tukizungumzia Kisumu.
Ndio. Tulizungumzia zaidi mambo haya wakati tulikuwa kwenye kipindi kimoja, nakumbuka vizuri.
Tukizungumzia Kisumu, na wakati huo Kisumu tulikuwa tumepata vifo za watu 12 na kuna vifo zingine pia tumepata.
Mhm.
So tukijumuisha hizo idadi yetu kabisa Kenya mzima kwa wakati huo ni kama inakaribia watu 70, yani 67, 67.
Mhm. Aha.
Ndio.
Kwa upande mwingine, ndio Human Rights Watch ni shirika ambalo linaangazia matukio kama haya ya ukiukaji wa haki za kibinadamu, matumizi ya nguvu ya ziada hasa kutoka kwa upande wa polisi. Je, hili swala la utumizi wa risasi mumelichukulia kwa uzito gani? Maanake inavyosemekana kama ni maandamano kutumiwe zile risasi ambazo ni za mipira, lakini hapo nakuta watu wanauawa kutokamana na risasi za moto hizi.
Unajua kuna sheria ya nchi hapa Kenya, kuna katiba na kuna sheria zingine.
Mhm.
Alafu kimataifa kuna vipengee kadhaa za kimataifa ambazo Kenya imetia saini na inapeana nafasi fulani kidogo tu kwa polisi kutumia risasi, na hiyo ni kama maisha yao iko hatarini ama maisha ya mtu mwingine yako hatarini.
Metia saini. Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kulingana na zile hao watu 33 ambao tumejumuisha kwa hii ripoti, hatujapata ushahidi ya kwamba kuna wakati aidha polisi walikuwa hatarini ama wanajaribu kusaidia mtu ambaye alikuwa hatarini.
Aha. Wamelemewa. Aha.
Ni ile tu walikuwa wanapiga saa zingine watu risasi wakikimbia kwa mgongo. Wengine walikuwa wanatoka kazini jioni na wanapata maandamano yanaendelea na wanapigwa risasi mbele hata kwa uso.
Mhm.
Na kuna wengine ambao walivamiwa kwa hiyo operesheni ya nyumba kwa nyumba, wakapatwa kwa nyumba.
Ndio.
Kama kijana kule Mathare alipatwa kama anasoma, ni alikuwa anafaa afanye mtihani mwezi huu wa kidato cha 4, na akapigwa mpaka akakufa.
Mhm.
Na kuna visa kama hizo ambazo tumepata ambazo ni za kushangaza kwa upande wetu.
Mhm. Na hizi risasi wanazopigwa ni zile ambazo ziko kwa umbali ama kwa ukaribu, na wanapigwa namna gani? Katika utafiti wenu mlipata miili yenyewe risasi zimeingia upande gani na labda umbali gani?
Wengi wa watu ambao tumepata risasi hazijapigwa kwa umbali, zimepigwa kwa karibu. Ni wachache tu ambao tumepata kama risasi ni ya mbali, lakini wengi wao kama pale Mathare, Bondeni area Wengi wao na namba 10, Mathare namba 10 na Bondeni, wengi wao ambao walikufa walikuwa wamepigwa kwa karibu sana.
Ndio.
Ndio.
Tukija kwenye hii ripoti sasa, ndiyo mumetengeneza ripoti kwa ushirikiano na shirika la kimataifa la Amnesty, ambao pia najua nalifahamu vyema lina mizizi yake katika maeneo ya mabanda kama Mathare, Kibera na kadhalika, manake tushawahi kushughulikana nao kitambo kidogo. Ripoti kama hizi mnapozitengeneza nyinyi, ni kitu gani munataka kufikisha kwa serikali ama hata kama ni kwa utawala?
Kikubwa ni kuhakikisha ya kwamba haki imetendeka na waathirika wanapata haki. Na tukitengeneza ripoti kama hii, tuna kitu cha kwanza ambacho tunajaribu kufanya ni kujaribu kuwasiliana na serikali. Kama ni polisi wamehusika, tunajaribu kuwasiliana na maafisa wakuu wa polisi. Kwa hivyo hata hii ripoti tulipoanza tukikaribia kumaliza, tulianza kuwasiliana na maafisa wakuu wa polisi, ikiwemo Inspector General wa polisi mwenyewe Boinnet.
Swali langu la baadaye kwako ni kufuatilia kuhusiana na labda kuna ushirikiano wowote kati yenu na maafisa wa polisi katika kutengeneza ripoti kama hizi.
Sasa hapo ndio nilikuwa nakaribia.
Ndio.
Sasa tuliwaandikia, tukaitisha mkutano ili tuweze kuzungumzia haya ambayo tumepata na tusikie wao pia wanasema nini na wanapanga kufanya nini.
Aha. Aha.
Lakini kinachotushangaza ni kwamba kila afisa mkuu wa polisi ambayo tulimkaribia na haya maneno alikula kona. Hatukuweza kukutana nao.
Hamukuweza kukutana ana kwa ana.
Hata Inspector General mwenyewe hatukuweza kukutana na yeye mpaka wa leo.
Aha.
Lakini kile tumeona ni kwamba wamesema wanaichunguza hiyo ripoti leo, wametoa taarifa leo wakisema wanaichunguza na watatoa ripoti ya kindani baada ya kuichunguza.
Aha.
Lakini hayo mambo tumeandika kwa hiyo ripoti yote tulikuwa tumeshawajulisha mapema.
Ndio.
Ndio.
Labda pia nikizungumzia kidogo mtazamaji kuhusiana na upande wa serikali, waliweza kuzungumza hii leo kuhusiana na ripoti hii, ambapo yule msemaji wa polisi Charles Owino aliweza kutoa taarifa kwa vyombo vya habari baada ya ripoti hii kutolewa kuangazia maovu yaliyofanywa ama madai ya maovu yaliyofanywa na idara ya polisi. Charles Owino anasema ameifutilia mbali kwanza ripoti yenyewe, ni kama ameipuzilia mbali ripoti hiyo kutoka kwa mashirika haya mawili, na wakasema kwamba bado anaendelea kuangazia kiundani zaidi, kuangazia iwapo yalikuwa mambo haya kama ni ya ukweli ama ni madai tu. Lakini kama ulivyoelezea, lazima tuelezee pia upande wa polisi kuhusiana na hisia zao. Kuna mapendekezo yoyote ambayo mmetoa kwenye ripoti hii kulenga kwa serikali ama hata kwa idara ya polisi?
Ndio, lakini unajua matamshi ya polisi yametushangaza kidogo kwa sababu wao wenyewe wanasema hawajasoma ripoti, bado wanataka kuichunguza kindani, lakini wamesema ni uongo.
Alafu wanapuzilia mbali.
Mimi kile ningetarajia kwa upande wa polisi wangesema ya kwamba wanataka kwenda kufanya uchunguzi wao wenyewe. Wakipata ya kwamba hakuna watu wamekufa, basi watakuja watujibu. Lakini wao hasemi wanaenda kufanya uchunguzi, wanasema wanataka kusoma hiyo ripoti alafu watujibu. Lakini wanafaa wawe wanafanya uchunguzi. Kila mtu mmoja tu akipoteza maisha, polisi wanafaa kuwa wanachunguza. Si ati wanasoma ripoti alafu wanakuja kubishana na watu kwa vyombo za habari.
Aha. Ni utafiti ambao umeufanya kwenye ripoti yenu ambao umeandika kurasa 37 bila shaka, na kuna mapendekezo ama recommendations zozote ambazo mmepeana kwa idara husika?
Ndio. Unajua hizi vifo zote tukizifuatilia kwa ndani, polisi wamehusika. Na ni vigumu kusema polisi wenyewe watajichunguza. Kwa hivyo tumesema ya kwamba jopo maalum la kuchunguza yale yaliyotendeka wakati ule wa mwezi wa 8, si vifo tu, kuna vifo na bado hatujui ni idadi gani, kwa sababu kuna sisi wenyewe tumepata 33, kuna ishara ya kwamba huenda watu zaidi ya 50 walikufa, lakini huenda hata si 50, ni zaidi ya hiyo. Na inatakana tujue uchunguzi wa ndani ufanyike, tujue haswa ni watu wangapi walikufa. Alafu kuna watu kama zaidi ya 300 walipata majeraha kadha wa kadha, majeraha ya bunduki na majeraha ya kupigwa. Kuna watu walivunjika miguu yote, kuna watu walivunjika mikono ama mbavu ama majeraha kadhaa. Hayo ni mambo ambayo yanafaa kuchunguzwa yote, na hakuna vile polisi wataweza kujichunguza wenyewe. Ndio
IPOA labda mmeishirikisha pia?
IPOA, kulingana na ripoti ambazo tulipata kwa hizo visa 33, IPOA ilikuwa inafuatilia visa 6, na hiyo inaonyesha ya kwamba huenda visa ni nyingi zaidi Huenda wanalemewa pia. Na hatujui, kuna familia ambazo zilisema kwamba wenyewe walichukua hatua wakaenda mpaka kwa ofisi za IPOA wakaelezea kuna mtu wao aliuawa na polisi. IPOA akasema mwezi wa 8 huko, akasema wataenda kuchukua ripoti, taarifa yao na kuanza kufanya uchunguzi, lakini kufikia mwezi wa 9, katikati wa mwezi wa 9, IPOA haikuwa bado imeenda huko.
Tunaendelea katika kumalizia mahojiano yetu hivi sasa, ni kana kwamba kuna maandamano bado ambayo yametajwa kuwa yataendelea katika kadri siku zinavyoelekea uchaguzi mkuu, ikiwa tumesalia na siku 9 hivi. Wito wako ni upi hivi sasa kumalizia mahojiano kwa Wakenya na vile vile wale ambao wanawalinda wenyewe hapa, tukiangazia zaidi kwamba Mkenya ana haki ya kuandamana kama vile rais mwenyewe ametoka kuzungumza. Wito wako ni upi hasa kumalizia mahojiano yetu?
Unajua, kikubwa ni sheria. Kuna sheria, vile nilianza kwa kusema, kuna sheria ya hapa nchini Kenya na kuna sheria ya kimataifa ambayo sisi wenyewe tumeikubali.
Ndio. Tulitia sahihi.
Ya kutia sahihi ni kumaanisha mmeikubali.
Ndio.
Na hiyo sheria inafaa iheshimike, ifuatwe na iheshimike. Kukiwa na maandamano na kuna wale ambao wanaingilia pale kwa maandamano kufanya uhalifu, kuna polisi, na si ati polisi wako pale kupiga risasi kiholela. Kuna polisi wafuatilie, washike wale watu. Kuna sheria pia, wafuatilie sheria, wapeleke hawa watu kotini na wafungulie mashtaka.
Ndio.
Ikiwa hakuna kitu kama hicho, waandamanaji wako ni wa amani, wanafaa wapewe ulinzi na wafanye maandamano yao, na kama wako na ripoti wanataka kupeana maafisa wa serikali wapeleke, na wao pia wasikizwe. Na nimesikia polisi wakisema kuna polisi pia wanauawa. Sheria ni sheria, inakata upande wote.
Ndio, ndio.
Kama polisi ameuawa ni sheria, fuata ule mtindo, chunguza kama kuna mtu alihusika, ashikwe, apelekwe kotini.
Sio kulipiza kisasi.
Si kulipiza kisasi. Ndio.
Asante sana Namwaya kwa kuweza kufika siku ya leo kutoka shirika la Human Rights Watch. Bila shaka ni ripoti ambayo imetolewa mapema hii leo mtazamaji, na ripoti yenyewe inakuja wakati huu ambapo pia hii leo ripoti tunazozipokea kutoka katika kaunti ya Kisumu kwenye maandamano ambayo yalifanyika sehemu hiyo, bwana mmoja pia aliweza kupoteza maisha yake baada ya kupigwa risasi. Ni taarifa ambayo wanahabari wenzangu wanaendelea kuifuatilia kutoka katika sehemu hiyo na tutawajuza zaidi. Na mnaarifiwa taarifa yenyewe ndio imefika, bila shaka mwelekezi wangu ananiarifu, lakini kwanza acha tusikie taarifa hiyo kabla tuje tuendelee na taarifa zaidi ambazo tulikuwa tumekupangia kwenye taarifa zetu.
Tulipokuwa kule upande wa Kondele, kuna kijana alikuwa ameenda kununua ice, kisha mapolisi wakakuja wakamshoot kutokea huku nyuma. Huyo kijana hakuwa na hatia yote, walikuwa kwa peaceful demonstration. Kisha hao mapolisi wakakuja wakamshoot from the behind, akashukia tu bunduki imetoka nyuma, kisha akauawa hapo. Then hapo mbeleni wakaenda, kuna pikipiki ilikuwa imesimama hapo hivyo, wakapiga mtu wa pikipiki hadi akakimbia, kisha wakachoma pikipiki.
Naam, ndio taarifa hiyo tumeipokea hivi sasa mtazamaji, kuhusiana na kifo cha bwana mmoja ambaye aliuawa kwa kupigwa risasi kwenye maandamano. Lakini shirika la kimataifa la Amnesty vile vile imetoa ripoti yake hii leo ambayo inaonyesha kuwa maafisa wa polisi wamewaua watu 33 kwa muda wa miezi miwili iliyopita. Amnesty inadai kuwa polisi walitumia nguvu kupita kiasi. Hata hivyo, msemaji wa polisi Charles Owino, kama alivyokuelezea hapo awali, amesema Amnesty inatakiwa kuwasilisha kesi mahakamani ikiwa wana ushahidi wa kutosha kuwa polisi wa Kenya wamekuwa wakiwaua watu kiholela. Hii hapa sehemu ya mahojiano na afisa wa Amnesty Abdullahi Boru.
I think you'll agree with me that in this country, apart from 2002, since the introduction of multi-party politics, all elections have either been preceded by violence or followed by violence. And in most cases, and I think one of the most illustrative report that makes this very clear is the Waki report, where close to 30% of people who were killed were killed by the police. So After 07, all the violence. I mean, like you can have the case of Pendo, you can have the case of teenagers who were killed in Eastleigh, you can have the case of Silas.
Right.
So what we are saying is that this seems to be an emerging or recurring patterns wherever there are elements of violence and the police response using disproportionate and unnecessary force. I want to clear something here that a lot of the time people get confused. The National Police Service Act is very, very clear in the use of force. The standards are very narrowly defined simply because freedom of assembly is one of the fundamental freedoms.
Right.
So when police gets out of that narrowly defined rules of engagement in the use of force, people tend to lose their lives. And if these patterns keep on recurring every other time, then we are left with no option but to say that this is the hallmark of the police operation. I just want to take you back a little bit before, 07, 08, the kind of legislative framework within which the police was operating. For instance, in this particular instance, after, National Police Service Act was passed, new constitution was promulgated, there were very clear rules of engagement. So what we are seeing is a police that needs to be a service, but unfortunately stuck in the mind frame of still being a force.
All right.
Naam, huyo ni afisa mmoja wa maafisa wakuu katika lile shirika la utetezi wa haki za kibinadamu la kimataifa la Amnesty ambaye alikuwa anazungumza na mwanahabari mwenzangu mapema kwenye kipindi ambacho kilikuwa nyakati za asubuhi. Tukiendelea na taarifa zaidi, viongozi wa muungano wa NASA wameshtumu hatua ya polisi kuwazuia kufanya maandamano hapa jijini Nairobi dhidi ya IEBC. Viongozi hao wamejumuisha seneta wa Siaya James Orengo, mwakilishi wa kike kaunti ya Homa Bay Gladys Wanga, miongoni mwa viongozi wengine. Tukiwa bado katika taarifa ambazo ni kuhusiana na viongozi wa kanisa kutoka kanda ya Nyanza, wameshtumu polisi kwa kutumia nguvu kupita kiasi na kuwaua watu kutumia risasi bila sababu maalum ya kufanya hivyo. Wakizungumza mapema hii leo katika viongozi wa kanisa la Anglikana huko Bondo nchini, kiongozi wao David Kodia amesema polisi wanatakiwa kujiepusha na tabia kama hiyo. Wiki iliyopita katika maandamano ya NASA, watu wawili waliripotiwa kuuawa sehemu ya Bondo na maafisa wa polisi.
On police brutality, that the excessive force that was used by the police, especially in Bondo last week, is the greatest epitome of brutality, reminiscence to despotic regimes desperate to contain dissent at every cost. We have done our own investigation. We have done our own investigation and wish to challenge the official statement that linked the killings of the protesters to the so-called unwarranted attack on police station. The geography of Bondo CBD gives the protesters no room to either hide or attack the police station without any possible resistance. The protesters were on their way, marching to IEBC offices when the police descended on them with brute force. I personally, was in Bondo that time, and my office is in Bondo. And what I'm saying is the truth, nothing but the truth. We wish to inform the Ministry of Interior and all security forces that the protesters are not the enemies of this nation, and any force used to contain them must be minimal and within the law. The energy and the resources used to suppress demonstration should be diverted to eliminate the real armed enemies of our nation.
We asked Dr. Matiang'i and the Inspector General of Police to own up to the public expectation and treat all Kenyans with dignity and decorum.
Na mtazamaji, unaendelea kutazama taarifa za Mbiu ya KTN alasiri hii. Napumua kidogo, lakini tukirejea tutakupeleka katika kaunti ya Mombasa kule pia tuweze kupata taswira kamili ya namna ambavyo maandamano yao ya amani yalikuwa yakiendelea hii leo. Tutawasiliana naye mwanahabari mwenzangu ambaye ni Francis Ontomwa. Endelea kuwa nasi.